Kwa kupata habari mpya, subscribe channel yetu ya Ruvuma TV. Pia usisahau kubonyeza kengele iliyoko kulia, lakini pia usisahau kututembelea www.ruvumatv.co.tz.
Kumekuwa na upotoshaji mara nyingine, watu wanazusha taharuki ya kusema mbolea hazipo, wakati sasa hivi tunahangaika kutafuta maghala ya kutunza mbolea. Kwa hiyo tafadhalini wale mnaohusika na usambazaji, kwa sababu sasa hivi mfumo umebadilika. Mfumo tuliokuwa nao wa kutoa ruzuku na serikali inapeleka mbolea kila kijiji, sasa huo mfumo wa ruzuku uliondolewa, tukaleta mfumo mwingine wa ununuzi wa mbolea kwa pamoja, ambapo serikali ya awamu hii inasimamia na kuhakikisha bei zinapungua karibu sawa na ruzuku. Haiwezi kuwa sawa na ruzuku, lakini zinapungua kwa maana kwamba kila mkulima sasa anakuwa na fursa ya kutumia mbolea hizi. Kabla ya mfumo huu, kupitia mfumo wa ruzuku, wakulima asilimia kama 10 tu ndio walikuwa wanapata manufaa. Lakini leo hii kwa mfumo huu kila mkulima anayeweza kulima ananufaika na mfumo huu kwa bei ambayo kila mkulima anaweza akamudu. Na tumeona bei elekezi, pamoja na bei elekezi, lakini bado wafanyabiashara wanatoa, wanaita wao punguzo, kwa sababu ya ushindani umekuwa mkali. Mbolea zimekuwa nyingi, ushindani umekuwa mkali. Hii ni fursa nzuri kwa wewe mkulima kutumia muda huu kununua mbolea na utumie vizuri, ushauriwe na wataalamu wote walioko kule kwenye halmashauri, kijiji, tarafa, ili uweze kuongeza uzalishaji. Nchi hii tunataka iwe nchi ya viwanda ambayo malighafi zake zinategemea kwa sehemu kubwa kupitia kilimo. Kilimo ndicho kinachotoa malighafi nyingi. Kwa hiyo viwanda vya kuchakata mazao mbalimbali vikiwepo, ndio tutaenda kwenye hatima nzuri ya ajira na tutaongeza pato la nchi, uchumi wa nchi utakuwa, na hata hali ya maisha itabadilika. Kwa hiyo tunategemea mabadiliko makubwa katika utawala huu, kwamba mwaka huu kuna mafuriko ya mbolea na tunategemea mafuriko ya uzalishaji. Kwa mkoa huu mpaka leo hii ninavyoongea hapa, tayari kuna tani 7,000 za mbolea za aina zote. Mbolea hii yote inasubiri matumizi ya msimu huu wa 2018/19. Kwa hiyo wewe mwananchi ambaye tayari umeshajiandaa na wewe ambaye ulikuwa bado hujajua kama mbolea zimeshafika, basi tunatoa wito uende dukani ununue mbolea yako mapema. Mvua ziko karibu, mwezi ujao msimu unaanza rasmi kwa hapa Ruvuma, na tutoe wito kwamba wakulima wote sasa wanunue mbolea.